Onyesha wazi kwamba siku hiyo ni siku ambayo kama watu wamezoea kudhulumiwa dhulumiwa, wamezoea kunyang'anywa nyang'anywa, wamezoea kufanyiwa mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ambayo itakuwa na malipo ambayo hayana shaka, malipo ambayo hayana wasiwasi. Kila aliyedhulumu na aliyedhulumiwa awe na uhakika wa kuhukumiwa, na atahukumiwa vizuri. Kwa aliyedhulumiwa atakwenda mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala na kusema kwamba ya Rabbi, ewe mlezi wangu, fulani amenidhulumu. Ataitwa ya dhalim, wewe dhalim, wewe njoo siku ya leo, wewe umedhulumu, njoo. Kwa nini ukadhulumu? Mwenyezi Mungu hapendi kusikia mashtaka kutoka kwa waja wake kwa kutokana na kiumbe mwenziwe alivyomnyanyasa katika ulimwengu wa dunia. Dhalimu njoo haraka, anaitwa dhalimu. Wakati huo dhalimu alikuwa alijifanya mbabe, akajifanya yeye anajua, na mtu akamwambia nenda popote unapokwenda, mimi sikulipi, fanya chochote unachofanya, mimi niko tayari, unavyotaka nataka. Na ndo maneno ya watu wa leo, unavyotaka nataka. Anamwambia mke mwenziwe unavyotaka nataka, nakuonyesha action. Anamwambia mwanamume mwenziwe unavyotaka nataka, nitakuonyesha action. Anamwambia na mwanamke namchukua mkeo. Hivi hivi mtu anamwambia mkeo namchukua kwa sababu we maskini huna hela. Mimi amenipapatikia mwenyewe, ananitaka kwa sababu nina hela. Hawa ndiyo madhalim wanavyofanya dhulma zao. Jirani anachukua sehemu ya jirani mwenziwe, anafika kwenda kushtaki, jamani, kipande alichochukua cha ardhi ni kipande cha sehemu yangu. Unaambiwa hapa bwana, hupati chochote kwa sababu mwenye sehemu hii ya pili ni fulani na fulani na ana cheo fulani ama ana mali kiasi gani. Sasa mtu mwisho anakwambia na hicho kipande kilichobakia, mkitaka uniuzie utaniuzia, hukutaka utaniuzia. Hao ndo madhalim wanavyofanya jeuri zao, lakini siku hiyo watakuwa hawana sauti. Siku ambayo Mwenyezi Mungu anasema al-yawma nakhtimu ala afwahihim, siku ambayo vinywa vitafungwa wale wajuba na wajeuri wote. Watukallimuna aidihim, siku ambayo vitasemeshwa viungo. Wale wajuba wale wanaojifanya wa wajuba, hey, bibi we, mimi midamu nimeingia hapa, wallahi utaachwa. Anamwambia mke mwenziwe utaachwa. Umeona mimi hakunioa bure bure, kanioa kwa sababu kiuno nacho. Hakunioa bure bure, kanioa kwa sababu macho nayo. Hakunioa bure bure, kanioa kwa sababu kanjua kama mimi mtoto wa mjini, najua kutoka. We huna popote unapokwenda, uso umejaa masinzi, mume atakupenda wapi? Mimi kachukua chombo hichi kwa kuwa ananipenda, kachukua chombo hichi astarehe. Leo mwanamke anajinata, anajiita chombo, halafu anajiita hivyo kwa sababu ya kwenda kufanya dhulma na kufanya ufisadi na kueneza ufisadi. Wala ta'thau fil ardhi mufsidin, Mwenyezi Mungu anasema wala msieneze ufisadi katika ardhi. Leo imekuwa ndoa za wake wengi hazina baraka, ndoa zimekuwa za wake wengi, wanaume wanateseka, wanawake wananyanyasika kwa sababu ya madhalim tunawazungumza hawa. Madhalimu ndio ambao wanaoharibu maisha ya watu. Madhalimu ndio ambao wanaosababisha watu kuiona dunia chungu, kuiona dunia haina raha, kuiona dunia ina mateso, kuiona dunia ina manyanyaso, kuyaona maisha ni magumu kwa sababu ya madhalim. Lakini leo madhalim wanapata nafasi kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema wa inna dhalimina ba'dhuhum awliyau ba'd, na madhalimu wao kwa wao huwa wanasaidiana. Sikiliza.